Mkutano wa saba kikao cha nane cha bunge leo hii jijini Dodoma, ambapo wabunge mbalimbali wameendelea kuchangia katika bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na wakigusa katika maeneo mbalimbali. Hizi ni ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Yapo mengi ambayo tutaendelea kujuza. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Karibu sana.
Tutaanza na Mheshimiwa Ikupa Alex, atafuatiwa na Mheshimiwa Sware Edwin Enos Sware.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa nafasi hii na mimi ya kuweza kuchangia katika hotuba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninaomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyonilinda, anavyonitetea na anavyonipigania katika majukumu yangu ya kila siku. Mheshimiwa Spika, pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoendelea kumpa hekima, busara na maarifa ya kuliongoza taifa letu. Na hakika tunaona ni kwa jinsi gani anavyoendelea kuupiga mwingi kwenye maeneo mbalimbali, yani kwenye sekta mbalimbali. Lakini pia nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imeendelea kuyapa kipaumbele masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Tukianzia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, hotuba ya ofisi ya Waziri Mkuu ilieleza mambo mengi kwenye eneo la watu wenye ulemavu, lakini pia kwenye hotuba hii ya TAMISEMI pia imeeleza mambo mengi ambayo yanatarajiwa kufanyika na yale ambayo yamekwisha kufanyika. Mojawapo, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa kwenye maeneo ya shule zetu ilikuwa ni uzio. Shule nyingi zilikuwa hazina uzio ambao sasa ilikuwa inapelekea kuhatarisha maisha ya watoto mbalimbali, na hasa ikizingatiwa kwamba watoto wengi kwenye maeneo hayo unakuta ni walemavu wa akili, lakini pia kuna watoto wenye albino. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Niipongeze sana serikali kwa kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa changamoto hii inaenda kutoweka. Lakini pia Mheshimiwa Spika, niipongeze na kuishukuru sana serikali kwa kutenga fedha kwa ajili ya kujenga mabweni kwenye shule za watoto wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kwenye maeneo mengi watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali, lakini sasa uwepo wa mabweni haya utawezesha watoto wengi wenye ulemavu kuweza kusoma na hatimaye kuwa na uhakika wa masomo yao kwa kadiri ambavyo wanakuwa wanaendelea. Kwa kweli changamoto hii, Mheshimiwa Spika, sisi kama watu wenye ulemavu Tanzania tunaishukuru sana serikali na tunaendelea kuiombea kwamba mipango hii iweze kutekelezeka kwa wakati kama ambavyo imepangwa. Lakini pia katika hotuba hii, Mheshimiwa Spika, limeongelewa swala zima la utambuzi wa watu wenye ulemavu. Pale ambapo swala hili limefanyika la kuwatambua watu wenye ulemavu, imekuwa ni vizuri kwa sababu pale wanapotambuliwa inakuwa pia ni rahisi. Unapomtambua mtu ina maana unafahamu na mahitaji yake, na hotuba imeeleza wazi kwamba wamewatambua na hatimaye wameweza kuwapatia mahitaji mbalimbali miongoni mwa wale waliotambuliwa. Hivyo pia nikiwa kama mwakilishi wao ninawashukuru sana na kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo limeendelea zoezi la uandikishwaji watoto kwa maana kuanzia elimu ya awali, msingi na kuendelea. Na tunaona kabisa kwamba idadi ya uandikishwaji imeongezeka. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu na ilikuwa ni changamoto kubwa kwamba watoto wengi wenye ulemavu walikuwa hawaendi shule. Lakini kwa trendi hii ambayo inaendelea tunaona kabisa kwamba kundi hili la watu wenye ulemavu hawaachwi nyuma na hatimaye na wao wanaenda kupata elimu kama watoto wengine. Ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizi, yako mambo mengi ambayo yamefanyika kwa mujibu wa hotuba hii, lakini pia na kwa kadiri ambavyo tunayaona sisi watu wenye ulemavu. Lakini kipekee kabisa nilete salamu nyingi za watu wenye ulemavu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru rais wetu kwa sababu aliweza kutualika Ikulu ya Chamwino, tukakaa naye, tukazungumza naye, tukawasilisha changamoto zetu mbalimbali ambazo kwa kweli Mheshimiwa Rais, changamoto zile nyingi zimekwisha anza kufanyiwa kazi na zingine zimekwisha kupata suluhisho na zingine ziko katika hatua ya utekelezaji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, kuna baadhi ya changamoto ambazo ninaomba niziwasilishe mbele Ya serikali. Mheshimiwa Spika, changamoto ya kwanza ni utolewaji wa mafuta ya watu wenye ualbino kwenye halmashauri zetu. Hii imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, miongozo ipo, kanuni zinaongea wazi, lakini swala hili Mheshimiwa Spika halitekelezeki kwenye halmashauri zetu. Nimekuwa nikipokea simu mbalimbali kutoka kwa watu wenye ulemavu wakilalamikia swala hili kwamba halmashauri hazitoi mafuta haya. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisema kwamba mahitaji ya watu wenye ulemavu ni kama chakula, vile ambavyo binadamu mwingine anahitaji kula, hivyo mahitaji haya ni ya muhimu sana kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Niombe serikali swala hili liweze kutekelezeka, kwa maana ya kwamba halmashauri ziweze kutenga, lakini pia kununua na kusambaza mafuta haya kwa watu wenye albino. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Spika, nimuombe waziri anapokuja kuhitimisha basi aweze kulielezea swala hili kwa kina, ni kwa nini halitekelezeki. Lakini pia niseme wazi kwamba maelezo ya Mheshimiwa Waziri yasiponitosheleza, nitashika shilingi yake na nitaondoka na huo mshahara wake. Mheshimiwa Spika, lakini pia sambamba na hilo ieleweke wazi kwamba familia nyingi ama watu wenye ulemavu walio wengi wanaishi kwenye kipato cha chini sana, kwa maana ya kwamba inapelekea kushindwa kumudu matibabu yao. Ni shauri na kuiomba serikali iweze kufanya zoezi ambalo lilifanyika kwa wazee, kuwatambua na kuwapatia vitambulisho wale ambao hawana uwezo wa kupata matibabu, ili basi vitambulisho vile viwawezeshe kutibiwa kwa urahisi. Mheshimiwa Spika, swala hili ni muhimu sana kwa sababu wengi wanapata changamoto kubwa. Sasa unakuta mtu anakupigia simu, mbunge nisaidie matibabu. Sasa na idadi ilivyo kubwa, unajikuta kwamba unashindwa kusaidia kwa ukamilifu wake kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji. Hivyo niombe serikali iweze kuwatambua watu wote ambao wanashindwa kumudu matibabu kama ilivyofanya kwa wazee. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia kabisa, kwa sababu muda umekuwa sio rafiki, ni wahamasishe watu wenye ulemavu kujitokeza kwa wingi kuweza kuhesabiwa, lakini pia elimu hii kwa wale viongozi wa watu wenye ulemavu waweze kuitoa kwa wenzao, kwa maana kuhesabiwa ni muhimu. Yamkini mambo mengi hayatekelezeki kwa sababu serikali haina idadi yetu kamili. Hivyo niwaombe sana watu wenye ulemavu wajitokeze kuhesabiwa, lakini pia watu ambao wanaishi na watu wenye ulemavu wasiwafiche kuhesabiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana.